Na wewe kama kijana, moja ya siri ya kufanikiwa kwako ni utii wako kwa Mungu. Na utii kwa Mungu ni zaidi ya utii wa kibinadamu. Unaweza ukawa na utii kwa sababu wazazi wanakuona, kwa sababu mwalimu anakuona. Huu ni utii kwa Mungu. Haya ni maisha ya imani, ni maisha ya kujitenga na dhambi. Tunapozungumza habari ya utii kwa Mungu, tunazungumza habari ya wewe kujitenga na maisha ya dhambi. Na hii itakufanya wakati wote unapoishi uko mbali na watu wanaokufahamu, lakini unajua kama niko karibu na Mungu anayeniona. Ndani mwako itazaliwa kitu kinaitwa hofu ya Mungu, itaumbika huko ndani. Na ufahamu hivi, kwa kuwa umeumbwa na Mungu, unategemewa umzalie Mungu matunda. Kwenye kitabu cha Wakolosai 1:16, kitabu cha Wakolosai 1:16 anasema, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa. Ni katika Mungu vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake. Uliumbwa kwa njia yako, kwa aina yako, na ndio maana hatufanani. Umeumbwa kwa staili ya kwako, umeumbwa kwa namna ambayo haifanani na mwingine. Nilipokuwa nawaangalia vijana hapa wakiimba, wanapocheza, kila mmoja ana namna yake anavyocheza, wanacheza kwa staili zao. Yaani kila mmoja ana namna yake. Yule aliyekuwa akituimbisha hapa ana staili yake ya kucheza.